Hello, mambo vipi? Welcome to Snippe. Karibu kwenye hizi special series for developers ambapo kwa leo tutaenda kujifunza namna gani ya kuweza kutumia webhooks and event handling unapokuwa una integrate with our Snippe API. So kama ni mara yako ya kwanza, make sure una watch other tutorial series, the first series, the second series and also the third series. Kwa leo tutaenda kuangalia the documentation and also tutaenda kuangalia the code base kwenye sehemu gani ya kuweza kuintegrate with our Snippe API kwenye unapokuwa unafanya webhook handling. So cha kwanza nitaenda kwenye documentation from our official website ya Snippe. So here is our documentation, but today tutaenda kuangalia kwenye webhooks. Kwenye webhook hapa kuna lot of information ziko available hapa, but we'll see them in the code namna gani ya kuweza kuintegrate. So hapo ukiangalia kuna webhooks events ambazo kuna issue kama ya completed, payment completed, kuna payment failed, also kuna payout events. As you can see here kuna payout completed, payout failed, and also kwenye payment creation unakuwa una pass ile webhook URL, tunaona namna gani ya kutengeneza webhook URL. And also make sure unakuwa unatumia HTTPS kwenye production, usitumie HTTP. Na kama unafanya kwenye local development utaona namna gani ya kutumia tunneling. And also this is our API version ambayo format ambayo unakuwa unatumia kwenye webhook payload ni hii hapa. And also this is our headers, webhook headers. So expect our webhook headers zitakuwa zina contain information kama hizi hapa. And also make sure una sign ile nini request ambayo tunakuwa tunakutumia. So make sure you sign it because kama usipokuwa una sign inamaanisha mtu yote anaweza akawa na uwezo wa kusend particular request kwenye application yako. So make sure you process and you sign each request ambayo inakuja kwenye application yako. Na utawezaje kusign? Utabidi utumie the webhook secret, ambapo tutaweza kuona namna gani ya kuweza kutengeneza webhook secret kwenye our Snippe account. Yeah, so also this is how our signature works, ambayo tunatumia basically algorithm ya kuweza kusign the key. Yeah, and also so you have to compute that algorithm kwenye application yako uweze kuverify kwamba that request ni is from Snippe. And here is example of the code base kwenye Node.js, kwenye Python, kwenye PHP and also kwenye Go. Yeah, so and also this our retry status code kama iko pending au kama ipo success au kama ipo failed and etc. Yes, so let us see kwenye code base tuweze kuunderstand vizuri a way ya kuweza ku integrate kwenye webhooks. Yeah, so cha kwanza we have to go to a code base. So kama una hizi code base, make sure una clone the repository ambayo tulishare kwenye video description, utaiona hapo. So make sure una clone the repository either kama unataka kutumia kwenye Django au kwenye Laravel au kwenye Node.js. But from here nita demonstrate sana kwenye Laravel, but also nita try ku demonstrate kwenye Node.js and also the Django ili uweze ku understand the point of integration unapokuwa unafanya webhook handling. So kitu cha kwanza, kama tulivyoona kwenye last series, utakuja kwenye hii hapa Snippe webhook secret, ambapo hapo utakuwa una pass ile secret key ambayo utakuwa una generate kule kwenye Snippe account yako. So nitakachokifanya nitaenda kwenye Snippe account, nita login kwenye my Snippe account. Yeah, so simply mimi nilisha login kwenye my Snippe account. So nitakachokifanya nitaenda kwenye developers, then nitaenda kwenye integration, then nitaenda kwenye settings. Then as you can see here kuna sehemu imeandikwa signing secret, and here kuna ile webhook secret ile. So nitaicopy, then nitaenda kwenye my code base ambayo ni kwenye ile file .env, then nitapaste ile key yangu hapa. So mimi nilishakuwa nimeipaste hapa, so I won't paste it, lakini wewe utabidi utengeneze your kwenye ile env file yako, then utapaste ile web secret. Then after that tunabidi sasa tuweze kuexpose hii application yetu kwa kutumia tunneling, kwa sababu tunneling inatusaidia ku expose our local development kwenda kwenye production development. So utakachokifanya unaweza ukatumia a lot of tunneling options ambao kwa mimi hapa natumia ngrok, kwa unaweza ukasearch huko ngrok, click hapa. So this is ngrok site. Kwa hapo utaangalia tu namna gani ya ku get started, utaangalia hapo. And also unaweza ukacheck labda YouTube series namna gani ya kuweza ku set up hii ngrok kwenye mashine yako.
So ngrok inatusaidia sisi kuconnect our local development na also kwenye production development ili tuwe tuna uwezo wa kutumia HTTPS tunapokuwa tunataka kuintegrate with our Snippe account. So mimi nilisha set up the environment, so simply nitakuja tu hapa nitaandika ngrok, then nitaandika HTTP, then nitapoint kwenye port ya F8. So yeah, as you can see here hapa tayari ngrok iko ina listen. The next step, nitaenda ku start my server kwa katika PHP artisan serve. Kwa kama unatumia Django uta start the Django application. Kama unatumia Node.js au any framework the same, pia utaenda uta start your application. Yes, so the node is up running. So twende tukaangalie, tucopy link, sawa. So I will copy it, then nitaenda kwenye browser, then nita paste hapa. I think it was this one. Yes, so our application umeona imeload hapa. As you can see here, na ukiangalia huku inaanza na HTTPS, so means our tunneling inafanya kazi vizuri. Yes, so before tujaenda kwenye kuangalia namna gani webhook inavyofanya kazi kwenye application huku, twende kwanza kwenye code base tuangalie something kule. So for instance, kwenye .env file tumetengeneza hii hapa ambayo ndo kwa ajili ya kusign key. So twende tukaangalie kwenye controller. Kwenye controllers hapa kuna hii sehemu, kuna hii file inaitwa webhook controller. So ukiangalia ile file hapa, kuna a lot of codes ambazo zinaelezea namna gani, let me close this, namna gani ambapo webhook inakuwa handled. So ukiangalia hapa kuna hii webhook controller ambapo ina extend controller. Ukiangalia hapa tumetengeneza hii variable ya payload ambayo inachukua zile payload ambazo tulikuwa ambazo zipo kule kwenye documentation. Also this is the raw body ambayo ina contain zile information also kwenye ile documentation. And here umeona hapa inasema Snippe webhook received, ambapo tuna pass ile payload ambayo tume receive, ambayo actually tumetengeneza hapa variable yake. Umeona? So cha kwanza tutakuwa tuna pass ile key ile ambayo tumetengeneza variable ya key ambayo of course tulisha install kule kwenye .env file. And also ukija kwenye ile file la snipe.php hapa utaona hapa kuna hii hapa webhook secret, umeona tumedefine huko ambayo ndio ilikuwa ile kwenye .env. So and come back here, ndo hii tunaiprocess hapa hiyo key, and also tunajaribu kuangalia zile webhook timestamps and also ile signature key according kwenye documentation kule tuliona kile kitu. So baada ya hapo ina process, inaangalia the timestamp and also inaangalia the secret ile ambayo ilikuwa passed pale, and these ones are the reference. Inajaribu kuangalia zile the metadata, inaangalia the URL metadata, the session reference, payment reference. Also ukiscroll down hapa, yeah, kwenye status map hapo, kwenye status map sasa ndio tunakuwa tuna define zile status za hiyo payment yetu, I mean ya event ya webhook yetu, kama je the payment imekuwa completed au the payment imekuwa successful au imekuwa failed and etc. So you have to define the status map kwenye code base yako kama ilivyokuwa imeandikwa kule kwenye documentation kule. Yeah, so after that you have to sign sasa, you have to verify the signature. Ukiangalia hapa kuna hii function ya kuverify signature, kwa sababu lazima uverify, kwa sababu mtu yote anaweza akatry kusend hiyo particular post request kwenye server yako au kwenye application yako. So you have to verify, na actually utatumia hii function ya kuverify hiyo key, kwa utaperform ile algorithm ambayo ilikuwa imedefiniwa kule kwenye documentation. So it depends, kwa sababu mimi hapa tumetumia kwenye Laravel, inakuwa tofauti na kwenye unavyotumia kwenye Django au kwenye Node.js. For instance, twende kwenye Django tuangalie hapa kwenye code base ya Django. So kwenye code base ya Django kuna ile file la views. Tukienda kwenye views, ukiangalia hapa kuna hii webhook. Ukiangalia hapa kuna hii function ya webhook, and also uki scroll down hapa, also kuna zile, ukiangalia hapa kuna zile details ambazo tulikuwa tumezidefine kama kule kwenye Laravel.
Kuna hii webhook signature verification, in case kama imekuwa forged ita return error 401. And also ukiangalia hapa, let us see something here kwenye zile reference kama tulivyoziona kule kwenye Laravel pia na also kwenye documentation zilikuwa defined reference. Ukiangalia session reference, payment reference, URL, hizi metadata, order reference na kadhalika. So also zimekuwa defined hapa. Ukiangalia also kuna status map kama tulivyoona kule kwenye Laravel and also ambazo zilikuwa defined kule kwenye documentation. Kuna payment.completed, kuna payment.successful, payment failed. Umeona zote zimekuwa defined kwenye status map. And also kuna ile ya kuverify the I mean the nini, the key ambayo actually ilikuwa imefanyika hapa juu, ile kuverify key kuhakikisha kwamba iko valid ile algorithm. Yeah, so you can try to see kwenye hii code base, unaweza ukaangalia huko, na also tumeweka comments, a lot of comments ambazo zinaweza kukusaidia ku understand namna gani ya kuweza kufanya ile signature verification. Also tukienda kwenye Node.js, the same, ukija kwenye ile file ya server.js ukiangalia hapa kuna hii also tuna handle ile timestamp kama tulivyoangalia kule, and also the signature according to the documentation. And also kama ikatokea ni sio sahihi, basi tuta return 401 error kwamba you are unauthorized. And also ukiangalia hapa kuna zile reference pia tumezidefine hapa kama tulivyoziona zile order reference, sijui payment na kadhalika, and also the status map kama payment completed, payment successful. So zote ukiangalia tumezidefine kwenye ile code base, either ni kwenye Django au kwenye Laravel au kwenye Node.js. Yes, so baada ya hapo tutaenda sasa tukaangalie tu test hiyo the flow sasa tukaiangalie kwenye application yetu. So kwa sababu hapa mimi natumia Laravel, you can try also to clone the repo kama ni Django au ni Node.js uweze kuangalia namna gani ya kuweza kutest. So mimi nimesha login kwenye my account, nitaenda tu kwenye dashboard. Then baada ya hapo nitaenda kwenye, no, let's go to chat cart, sorry, nitaenda kwenye cart, nitaenda kwenye browse product. Then maybe to assume labda customer wetu labda anataka labda kununua labda hiki kiatu, si ndio hivyo? So just add to cart. Yeah, then baada ya hapo nita click hapa cart. Yeah, then baada hapo tuta click hapa checkout. But kumbuka the third series tuliweza kuona namna gani ya kutumia our hosted checkout. So kama haujaangalia hiyo series, I recommend uweze kucheck that series namna gani ya kuweza kutumia our hosted checkout. So kwa leo tutatumia pia hosted checkout. Kwa nita click hapa. Hapa inaniuliza the information you're about to submit is not secure. Yeah, of course hapa inaniuliza kwa sababu tuna run kwenye development environment, that's why inauliza hizi security questions. Yeah, so but ukiwa umeintegrate kwenye nanili yako lili application kabisa kwenye production environment, hautaweza kupata ile error au hiyo notification. So baada hapo umeona the checkout page ime pop up hapa. Ukiangalia kama tulivyokuwa tumecustomize kwenye other series tuliona, na amount ambayo nataka kulipia ni 500, and here is our customer phone number, hapa ni jina lake. So simply nita click hapa pay. So nitapata ile USSD push kwenye simu yangu, so nita confirm the payment. Yeah, umeona hapa tumepata sasa order confirmed. Ukiangalia hapa inasema total ni 500 na status ni completed. Maana yake ni kwamba Snippe tumeweza kukutumia wewe the post request ambapo tumekwambia hey, payment imefanyika, kuna mteja amelipia sasa hivi. So tumekutumia the post hiyo request, tumeifanya post request kwenye application yako na imeweza kuwa handled hapa vizuri. So also ukija kwenye Snippe account yako, ukienda kwenye dashboard, I mean kwenye payment hapo, kwenda kwenye payment utaona hapa kuna huyu user anaitwa John Doe amelipia hapa 500 sasa hivi hapa na status ipo completed. So hapo ndo tumeweza kuona namna gani webhook inavyofanya kazi. So badala mimi kuja kuangalia mara kwa mara kwenye account yangu, natumia just webhook kuwa notified kwamba kuna customer amelipia a certain product. Yeah, so that is how namna gani ya kuweza kuintegrate That webhook. So before that, let us see kwenye Codebase kule kuna kitu hapa tulikiweka ambacho kitakusaidia kuweza kwenye kufanya integration. Kuna hii markdown file la series 4, so make sure unaiangalia hii markdown file, inaelezea the steps namna gani ya kuweza kuintegrate. And also let me see here, let me see mfano kama hapa ni just nilikuwa na try kuangalia ile markdown tuweze kuunderstand na kuipreview vizuri. So ukiangalia hapa inaelezea the step actually, vitu gani utakavyoviona, sehemu gani ya integration, umeona. So try to go through this markdown and see how you can integrate the webhook handling vizuri. And also kwenye the same, also kwenye Django kuna ile file imeandikwa series 4, utaliangalia namna gani ya kuweza ku handle the webhook, and also kwenye Node.js. So the key takeaways from this series, make sure kwamba the key ambayo tunakupatia unapokuwa unatengeneza kwenye Snippe account yako, make sure kwamba unahifadhi vizuri kwenye .env file, make sure usi expose kwenye front end, au make sure mtu yote asiweze kuiaccess hiyo webhook secret key yako, and also make sure una perform verification ya kwenye kila request ambayo tunakutumia, kama tulivyoona kule namna gani tunavyo verify that particular request kwa kutumia ile algorithm kwenye Codebase. Yeah, so stay safe, stay blessed, and make sure una watch other tutorial series. There are a lot of tutorial series to come. So bye bye.